Maisha ni mchaka mchaka. Usishangae kama umechoka. Wahitaji kuvuta pumzi kufikia malengo ya maisha. Usibaki nyuma. Hii ni Maisha Kamili inayokuletea lishe ya roho kukupa nguvu ya kusonga mbele maishani. Mimi ni Mchungaji Enos Mwakalindile, tayari kukufungulia Biblia uyaone maisha. Karibu tuwe sote mpaka mwisho. Maisha Kamili, twakufungulia Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwaalike tuende kwa Waebrania sura ya 12. Waebrania 12 mstari wa 18 anaanza neno la Mungu anasema, maana hamkufikilia mlima uwezao kuguswa uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale waliosikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa. Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Basi ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, sema haleluya, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni, msimkatae yeye anenaye. Maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliwaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake iliitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirishwa kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema, ambayo kwa hiyo tutamtolea Mungu ibada ya kumpendeza, pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu, amen. Leo nataka tuongelee habari ya milima miwili, jamii mbili, ibada mbili tofauti tofauti. Tumetoka kusoma hapa Waebrania sura ya 12 mstari 18, na hapa anazungumzia habari ya milima miwili. Wa kwanza hajautaja jina, lakini maelezo yake yanatukumbushia Sinai. Kwa hiyo kuna mlima Sinai. Alafu wa pili ameutaja kwa jina, mlima Sayuni. Watu wanaopanda mlima Sayuni ni tofauti na wanaopanda mlima Sinai. Watu wanavyoabudu katika mlima Sinai ni tofauti na wanavyoabudu katika mlima Sayuni. Sasa tupate picha kwa ukaribu. Anasema ni zoom in, zoom out. Sasa tuna zoom in, tunaileta kwa karibu. Tuilete karibu. Tuko katika Kutoka sura ya 19, mambo yalivyokuwa Mungu aliposhuka juu ya mlima Sinai. Wale jamii iliyokuwepo iliitikiaje? Walimwabudu Mungu Na walimwabudu kwa namna gani? Tuanze na Kutoka sura ya 19 fungu la 10. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa. Kutoka 19:10. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa Israeli, uwatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao. Unajua, unapotaka kutembelewa na mgeni, si unasafisha nyumba, sijui nini na nguo, unakuwa sop sop. Mungu anataka kuwatembelea watu wake, anasema waambie wawe sop sop, waoge kwa sabuni, wafue nguo. Nataka tukutane sasa, tukutane mlimani. 11, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini, msipande mlima huu wala msiuguse hata mapambizo mipaka yake, hata mipaka yake ile. Kila mtu atakayeugusa mlima huu bila shaka atauawa. Mkono wa mtu awaye yote usimguse mtu huyo atakayeguse, ila hakika yake atapigwa kwa mawe au kupigwa kwa mkuki, kwamba ni mnyama au kwamba ni mwanadamu, hataishi. Hapo panda itakapotoa sauti kwa kufululiza, ndipo watakapokaribia mlima. Jamani, maelekezo si yanaonekana, eh? Siku tatu maandalizi, siku ya tatu sasa watu wanakusanyika wakutane na Mungu mlimani. Sasa angalia, Mungu ametengeneza mipaka, eh? Amesema usivuke hapa, ukivuka umenikosea heshima, utakufa tu. Sasa angalia Mungu anavyoshuka hivi, anaangalia naye mipaka. Mimi nimependezwa sana niliposoma kwa makini kisa hiki, niliona Mungu ni kama yeye tena anatoa masharti afu yeye ndio anakuwa wa kwanza kuyavunja. Anapokaribia watu wake, anakaribia mpaka walipo. Sikia, sikia, sikia mstari wa 14. Mungu akateremka mlimani. Sorry, Musa akateremka mlimani akawaendea watu akawatakasa, nao wakafua nguo zao, akawaambia watu wawe tayari nini na nini. 16, ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana. Jamani, hii sauti iliwafikia watu walipo, haikuwafikia? Yaani inaonekana Mungu alitaka watu wasimkaribie, lakini yeye amewakaribia watu walipo kwa sauti yake, kwa utisho wake. Nao watu wako tayari kumkaribia Mungu. Watu wako tayari kumkaribia Mungu. Anasema hapo, anasema walioko kambini pale wakatetemeka. 18, mlima wa Sinai wote pia ukatoka moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu katika moshi kama tanuru, mlima wote ukatetemeka sana. Na hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana, Musa akanena, naye Mungu akamwitikia kwa sauti. Bwana akaushukia mlima juu ya kilele cha mlima. Bwana akamwita Musa aende hata kilele cha mlima, na huko wakawa wanaongea. Akasema njoo, of course, na kuhani na nini na nini, wakawa wanaongea, na maneno walioongea ni ya yale ya Kutoka sura 20, ndio zile amri 10, vigezo na masharti ya mahusiano yao. Sasa wametoka Misri, sasa wanaelekea Kanaani, wataishishije? Kwanza akataka wamfahamu, maana tangu watoe Misri walikuwa hawajawahi kuonana. Na gia ya kutoka Misri alisema, waambie Farao awapatie ruhusa mje jangwani kunitumikia, kuniabudu. Sasa ndio amekuja Sinai, Mungu anajitambulisha yeye ni nani wa kuabudiwa. Yeye ni sawa na wanadamu, ni sawa na Israeli. Akajitofautisha akasema njooni mkiwa safi basi. Na hapo tunaona kilikuwa kivumbi. Jamani, hiyo kitu tumeiona kutoka Musa anavyosimulia ilivyokuwa. Sasa huyu mwandishi wa Ibrania anakumbushia Ilivyokuwa na ina maana gani. Ndio pale alipoanza tuliposoma, anasema maana, anawaambia sasa Waebrania, Wakristo, anasema sisi hatukuendea ule mlima. Sisi sio watu wa Sinai. Sisi hatukwenda kwa mlima ule usioweza kuguswa, uliowaka moto, ule ambao baragumu ililia sana. Yaani Mungu alipowafikia watu wake wakatetemeka sana na hofu kuu. Anasema sisi hatujaenda kwenye huo mlima, sisi hatukufikia huo mlima. 18 ndio anavyozungumza, anasema na anasema anatupatia sasa tuelewe kwa nini pale ibada ilishindikana. Unajua ibada pale ilishindikana, kulikuwa kuna mahusiano tena. Mungu anatisha alafu watu wanamuogopa, ibada inaendelea. Unajua walisemaje? Musa, panda nenda kaongee na Mungu. Sisi hatutaweza kufanyaje? Kuongea naye. Musa ndio akapanda mlimani kwenda kusikiliza Mungu anasema nini. Wakakataa. Sasa hapa 20 anasema maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa. Shida ilikuwa kwa nani? Si utakatifu wa Mungu. Mungu ndivyo alivyo na hajabadilika. Kuna 13 pale anasema Yesu ni yule yule, Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Msidhani kwamba kwenye mlima Sinai eti Mungu hatishi. No, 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 no. Bado atamalizia pale, atatuambia Mungu ni moto ulao. Lakini anasema tofauti pale mlimani Sinai ambako sisi hatukwenda, wale watu hawakuweza kulistahimili lile neno. Nauliza sasa, kwa nini hawakuweza kulistahimili lile neno? Hawakutaka kumsikia Mungu akiongea. Walikuwa wanasikia radi baada ya kusikia sauti ya baba yao aliyowaokoa. Kwa nini hawakuweza kustahimili? Kwa nini hawakuweza kulistahimili lile neno? Walikuwa na hofu hata hawezi hivi unajua ukiwa na hofu sana hata huwezi kumsikiliza mtu anaweza kuongea nini. Ndio kwanza wanasema hebu nenda kaongee naye afu uje unaweza kutuma mwakilishi, nenda kaongee naye afu uje niambie anaongea nini. Mimi siwezi kumsikiliza. Sasa shida ilikuwa ni nini? Kwa nini hawakuweza kulistahimili lile neno? Unaweza, yani ukisoma kitabu cha Waebrania na utanielewa vizuri kama ulisoma kitabu cha Waebrania. Kuna wakati fulani nadhani nilikuwa kwenye darasa nikasema, jamani, kama unataka uelewe haya mahubiri, soma kitabu kizima utaelewa. Yaani katika muktadha anakizungumza hiki anamaanisha nini. Japo katika haya mafungu tuliyosoma bado tunaweza tukampatapata. Alizungumza habari ya usafi unaoweza kumtayarisha mtu kukutana na Mungu na usafi usioweza kumtayarisha mtu kukutana na Mungu. Usafi wa kwanza ni wa mabeberu, ni wa kimwili. Na Waebrania anasema hawa, yani usafi wa kunawa, kuoga, sijui unaingia patakatifu na damu za mbuzi na kondoo, siku zote utakuwa na kumbukumbu, mimi ni mdhambi, kwa sababu zile damu au ile vile vitakasa vile haviondoi dhambi. Na huwezi kukutana na moto ulao wakati wewe unajitambua ni mdhambi. Kwa hiyo kwa nini hawakulistahimili lile neno liloamriwa? Kwa sababu walijiona wana hatia, wanajiona ni wadhambi. Na nikwambie, Mungu ni moto ulao. Ukiwa na dhambi huwezi kustahimili kukaa na Mungu. Kuna mtu yoyote amewahi kukosana na mtu? Kukosana na mtu, alafu mtu mwenyewe unaweza kukuta hata ana nguvu sana ya kukupiga, ila umekosana naye, ila ukikutana naye unatamani umkimbie, unamwogopa. Na mara nyingi watu tunaowaogopa ndio tunawachukia, tunawachukia ndio tunawaogopa, kwa sababu mahusiano yamevunjika. Na sasa wana wa Israeli wanasema pamoja na kuoga ile hawakuweza kustahimili lile neno. Kuna mahali fulani hapa nilisoma hapa nyuma katika kitabu cha Waebrania hapa nyuma, kama sio 8, 8 pale 9 anasema ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huu sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Yaani zilikuwa haziwezi kukuondoa usijisikie mdhambi. Baadaye atatuambia kwamba yani hawa watu wa Sayuni wana damu inayonena, anasema damu inayonena mema kuliko ile ya Habili. Unajua zile damu za mabeberu na kondoo zilikuwa kama damu ya Habili. Unajua damu ya Habili ilikuwaje? Kaini alipokufa, mnakumbuka Mwanzo sura ya 4, alipouawa na nani? Habili alipouawa na Kaini, eh? Mungu akamwambia, damu ya ndugu yako inalia, inakulilia, inadai haki. Ukiwa unachinja mnyama pale msituni au ulipokuwa unatawaza kwenye beseni unataka kukutana na Mungu, ile beseni ilikuwa inakukumbusha wewe una hatia, unahitaji usafi. Kwa hiyo hii kama ambavyo damu ya Habili ilikuwa inakumbusha hatia ya Kaini, ndivyo ambavyo hata damu hizi zilikuwa zinakumbusha kwamba wao ni wenye dhambi tu, hata wafanyeje. Yaani leo nilikuwa nawasikiliza wasafiri, nikasema Waadventista wa Sabato tuna shida, na ndio maana ibada zetu ni kama za Sinai, kwa sababu tumechukulia damu ya mwana kondoo wa Mungu kama damu ya Habili, wakati damu ya Yesu inanena mema zaidi kuliko ya Habili. Sasa mimi nashindwa nimewaelewa wimbo vizuri wasafiri. Ninyi ni watu wangu, naomba niwe wazi kwenu, au iko vizuri? Si meimba hapa waziwazi. Maneno karibu nani ya robo tatu yalikuwa mazuri, lakini kuna vifrezi fulani ambavyo vinaita hatia, vinaita kuto kuwa na uhakika kwa sababu ya dhambi, na ile kitu hukumu ya upelelezi ile, kwamba majina yetu yanachunguzwa. Watu wa Mungu, naomba tusome Biblia. Waadventista wa Sabato tumesoma Danieli sura ya 7 na 9 kwa miaka karibu sasa inaenda 150, na kila siku tunazidi kuelewa zaidi. Mwanzoni tulidhani anayezungumziwa hapo ni Mkristo, ni Israeli ndio inaochunguzwa, lakini tumesoma kwa makini zaidi, tumekuta anayechunguzwa, hukumu inapowekwa pale, vitabu vinapofunguliwa, sio Israeli, sio Israeli inawakilishwa na yule mfano aliyo mwana wa Adam. No, ni mnyama ambaye baada ya hukumu hiyo anatolewa au awe moto. Haleluya! Hatuna hofu. Ukiingia patakatifu Sayuni hakuna hofu, ila pale Sinai unahisi una hofu, maana hujui kama dhambi zako zikoje. Naomba niwaambie, tuna damu iliyo bora zaidi kuliko ya Habili. Ya Habili nakukumbusha, yani hata kama ukiomba Bwana naomba unifunike kwa damu yako, lakini wewe unachukulia asili ya Habili, unaona bado hustahili hiyo damu na upate amani. Sasa hao walikuwa na hofu, na Musa mwenyewe anasema. Sasa hiki kisa cha Musa utapata vizuri kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Anasema nilishikwa, anasema hata Musa mwenyewe mjumbe wa agano Musa mwenyewe akiwa pale Sinai anasema, akasema nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Naomba niwaambie ilivyokuwa. Ni hapo hapo Sinai Mungu ametoka kuongea nao hayo hayo maneno, na hapo hapo wakageukia ndama. Na Musa anasema katika Kumbukumbu la Torati, Mungu alikasirika, anasema nilitetemeka kwa jinsi alivyokasirika, maana alikuwa karibu anawaangamiza. Maana akasema eti Mungu ni Mungu mwenye wivu, Mungu ni Mungu mwenye nini? Sasa kwa nini hawakuwa tayari kulisikiliza lile neno pale Sinai? Kwa sababu mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu. Sasa kama moyo uko mbali na Mungu, utakuwa unatamani kumsikiliza? Jamani, sisi hatukufikia mlima Sinai. Kama kuna mtu hapa ana moyo ambao hauko karibu na Mungu, ibada yake hata kama yuko Sayuni, anaimba nyimbo za Sayuni, bado moyo wake uko Sinai, na ataenda kumtia tu Mungu wivu. Unajua sisi tulioko mlima Sayuni tunajua Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, hatumtii kisirani. Mioyo yetu ni ya uaminifu na yeye, na tunajua ametufanyia nini, ametusamehe dhambi zote. Jamani, naomba twende sasa mlima Sayuni vizuri. Sasa mlima Sayuni ukoje? Watu wa mlima Sayuni wakoje? Ibada yao ikoje? Anatukumbushia katika Waibrania 14:22 anasema, bali ninyi, sisi ni tofauti na wale, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wote wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Sasa baadaye utaambiwa, hebu pata picha, mnaonaje kama vinafanana? Mlima Sayuni unatoka moshi, anaweza kuingia pale ni Musa tu, siku 40. Of course walikuwa wanasikilizana vizuri, Musa tu, lakini wengine wamekaa pembeni. Alafu mlima Sayuni ambapo, hebu angalia kampani yake kwanza, yupo Mungu mwamuzi mwenye haki, yuko pale ndani, alafu yupo mjumbe wa Agano Jipya Yesu Kristo, na damu yake ya kunyunyiza ameingia nayo kule ndani. Alafu tunaambiwa kuna malaika kibao, maelfu kumi, maelfu kumi, maelfu kumi. Utasikia habari zao wanavyofanya mambo ya sifa katika Ufunuo sura ya 4 na sura ya 5. Ni balaa. Mnasema kwaya ya hapa Temboni mnaimba? Mnasema kwaya ya wasafiri mnaimba? Mnasema kwaya ya nini? Ambassadors mnaimba? Kule, yani tukiendelea kusoma muda hautoshi kueleza mambo haya. Waibrania anasema kule kuna sifa, kuna shangwe, ni kelele sio zinazotisha, ni kelele za sifa na shangwe. Angalia wanaoimba sasa wanakuwa kuna nani? Nimesema kuna au malaika na Mungu mwenyewe sawa, lakini pia anasema kuna roho za waliokamilika, waliokamilishwa na damu. I say, yani kama huwezi kumwimbia Mungu katika roho, unaimba hapa mdomoni, lakini moyoni hamna kitu. Wanakuwa mnajiandaa kwenda makambi, mnajiandaa kwenda makambi, mnataka muwe na furaha katika kuimba, mnataka muwe na furaha kwa niwaambie habari njema, sisi tushatakaswa, tumetakaswa na damu. Unaweza ukashona uniform yako vizuri kabisa, ukaoga, ukatawaza, vitakasa mikono tutaweka pale jamani, vya kutosha. Lakini unaweza usiwe na confidence ya kuomba ikiwa kama hukukamilishwa na ile damu inenayo mema kuliko hata ile ya Habili. Yaani bado wewe una vitu hapa. Yaani hata watakaposimama watu wa Mungu kusimama kuhubiri, utaona kama wanakupotezea muda, alafu utaona kama ni vitu ambavyo havikuhusu kabisa, na vingine utaona kama vinakutisha, kwa sababu sio rafiki utake kuona unaona unaongea naye, kwa sababu moyo haukukamilishwa, roho haikukamilishwa katika yeye. Yaani tunapokutana katika mlima Sayuni kuimba, kwa mfano hapa katika zile nyimbo mbili tatu tulizokuwa naimba hivi, mnajua malaika walikuwa hapa ndani hivi, mnajua tunaungana pamoja na kanisa la kiulimwengu, roho zote zilizokamilika. We are not alone, sisi hatuko peke yetu.
Na yote yanawezekana kwa sababu ya damu iliyonyunyizwa, iliyotusafisha, iliyotuhakikishia usalama wetu mbele za Mungu. Jamani, damu ndio wokovu wetu jamani. Damu ndio ujasiri wetu. Sasa mpaka hapo tumeangalia ibada mbili, milima miwili, na nini tena, na aina mbili za watu wanaomwabudu Mungu. Mnadhani tunaweza tukaondoka tukarudi nyumbani baada ya kusikia maneno haya? Haitoshi. Anatupa angalizo. Kuchagua kuwa mwabudu wa Sinai au mlima Sayuni kuna matokeo yake, na lazima tuangalie tunachagua vipi. Musa nani Mwaebrania akiandika maneno haya, context au muktadha ulikuwa hivi. Anawaandikia Waebrania waliomwamini Yesu ambao walikuwa wanajaribiwa kurudi kwenye dini ya Musa. Hekalu lilikuwa bado liko Yerusalemu, na makuhani wa Kiharuni bado walikuwa wanaendelea pale, na bado walikuwa wanadhani kwamba dini ya Kristo, yani Ukristo ni kama umepungukiwa, inabidi waende kwa Musa kukamilishwa. Na sasa tena na tena nasema msigeuke, msiasi lile neno, msiasi lile neno la wokovu, angalieni sana. Na sasa hapa katika mafungu tuliyosoma anawaambia hamwezi kwenda na milima yote miwili, Sinai na Sayuni. Ni lazima kwenda kwa mlima mmoja. Watu wa mlima Sinai, hebu nyosha, anasema mimi naupenda mlima Sinai, nalipenda agano la kale. Kama unapenda mlima Sinai, sasa hama, ingia mlima Sayuni. Maana Sinai ilikuwa inaelekeza kwa mlima Sayuni, na huku ndiko kwetu, ndiko tukofikia. Kule usingeweza kupanda kule. Lilikuwa ni agano la hofu na hatia isiyoweza kutoweka. Sasa haya mafungu ya mwisho yanatuweka sawa, tufanye maamuzi. Jamani, tumeamua kumwabudu Mungu kweli jamani? Kuna njia ya kumwabudu Mungu iliyoanzishwa na Yesu, na hii ni ya mlima Sinai. Anasema 25, angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Unajua, ulikuwa usipomsikiliza Musa unakwenda. Sasa Musa na Yesu nani zaidi? Anasema kama Musa alikuwa hawezi kupuuziwa, yani prefect, head prefect hawezi kupuuziwa, je, headmaster? Lakini neno lake huyu alitokea juu mbinguni linatuonya. Linatuonyaje? Anasema ninyi ni watu wa hapa Sayuni, acheni na mambo ya Sinai, msirudi kule. Sasa anasema wakati ule sasa ambaye sauti yake 26 ilitetemesha nchi wakati ule. Wakati ule Sinai ilitetemesha nchi. Lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu bali na mbingu pia. Hapa ananukuu Hagai sura ya 2 mstari wa 6. Na hapa kilikuwa na kisa nani ya yule Zerubabel, wamejenga hekalu jipya. Wale walipokuwa wanaweka msingi pale, watu wanalia, wanasema mbona halina utukufu kama lile la zamani? Alafu Mungu akasema, mnadhani kwamba ili ni dhaifu kuliko hilo nani? Sasa anasema ninalijia hekalu langu. Si kipindi kile nilipokuwa naingia kwa watu wangu pale Sinai, na mtakumbuka hata ilipokuwa nawekwa wakfu lile hema lile la Musa, kulikuwa kuna wingu, kuna moto, kuna nini, watu kulikuwa na utisho. Hata ile hekalu la Suleiman lilipokuwa linawekwa wakfu, kulikuwa na tetemeko. Hata Isaya 6 akizungumzia habari ya hekalu, kuna tetemeko. Sasa anasema nilitetemesha wakati ule, safari hii ile hekalu mnalidharau. Anasema Bwana analijia hili hekalu lake takatifu. Malaki sura ya 3 pia anazungumzia habari hiyo. Anasema na safari hii ninapolijia hekalu hili, sio kama naenda kutetemesha pale Palestina, pale ka Yerusalemu, pale ile hii nyumba mnayozika. Natetemesha sio eneo moja tu la nchi, ni nchi nzima na mbingu pia. Sasa anapotetemesha huyu mtu kutoka mbinguni anaponena, anasema mwangalieni sana, mwangalieni, mwangalieni, mwangalieni. Unajua watu wengine wanasema Agano Jipya ni lele mama, tunakwenda tu huku kuna neema, hakuna mambo nini. Anasema no, it's more dangerous. It's more dangerous. Pale nyuma pale nasema angalieni sana, pale nyuma pale 26, 10:26. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao waupingao. Mungu ni moto ulao. Anasema unatazamia nini kama unakataa kumsikiliza Yesu? Ni hatari zaidi. Na anasema mtu aliyedharau 28, aliyedharau sheria ya Musa hahufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje, haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Maana twamjua yeye aliyesema, kulipiza kisasi ni juu yangu, nami nitalipa. Talipa. Angalieni sana. Anasema mnapomsikiliza huyu kutoka juu, anasema be careful. Be careful. Naomba niulize, hivi huyu aliyeko juu ananena kupitia nani leo hii? Na sauti yake utadhani kuna watu wengine wanapuuzia na hawatetemeki. Nakwambia ni bora sasa hivi uanze kutetemeka unapolisikia hili neno, maana anakuja na atatetemesha mbingu na nchi. Na wakati huo tunaambiwa wakati huo vyote vitu vilivyoumbwa, vyote vilivyoumbwa vitatetemeka, ila ambavyo havitatetemeka, ambavyo havihamishiki ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Nitaongelea kidogo hapa. Sasa hivi nataka niulize, anapoongea kwa kutetemesha, kabla ya siku ya mwisho atakapoongea, mbingu na nchi zote zitajibu kwa kutetemeka, na visivyo vya ufalme wa Mungu vinahama, vile vilivyoumbwa, vile vya muda tu, vya kitambo, vinahama, vinatetemeshwa. Leo hii anatetemesha kwa njia gani? 13:7 wa nani? Waebrania anasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao wa imani, mwenendo wao, igeni imani yao. 13:17 watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana hao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, mwaka mzima kuna watu wa Mungu wanalia katika study room zao, katika faragha zao, Baba, nipe neno nitakaloenda kuwapatia watu wa Mungu temboni mwaka huu. Nitakaposimama mbele ya watu, nipe neno litakalowafaa. Yesu anasema wasikilizeni, wasikilizeni hao watu, tena fanyeni kazi yao iwe rahisi, watiini. Kumsikiliza mtumishi wa Mungu ni kumsikiliza Mungu. Sasa kuna mtu mwingine anasema, Musa angelikuwepo hapa angesema labda ningemsikiliza. Alafu akisimama shogolo wanasema huyu si wa hapa hapa. No, no, no.
Kama amechaguliwa na Mungu, amepewa neno la Mungu, alitamke, tetemeka. Na anasema sasa utakapotetemeka, unajua uzuri wake ukianza kulisikiliza neno sasa hivi, kuna vitu ambavyo ulivishikilia, ulivipenda, vilivyoumbwa, itabidi vidondoke. Unajua kwa nini tunatetemeka sana? Tunatetemeka kwa sababu tunaona tunaogopa kupoteza. Na sauti hii inatetemesha, inadondosha vitu vyote tulivyovishikilia mkononi ambavyo havitufai, si vya ufalme wa Mungu. Kama kuna vitu vilivyokuwa vinawaogopesha Waebrania ni kuwaambia kwamba ibada pale hekaluni, vyakula, miandamo ya miezi, sikukuu haina sababu. Tusielekee hivyo vitu, tumwelekee kule hekalu na hema iliyoko juu mbinguni ambako Yesu alipo. Huko ndiko kuna wokovu wetu. Tusiweke macho yetu Yerusalemu, Sinai, Yerusalemu ya sasa ambayo ni kama Sinai. Unajua walikuwa wanaogopa nini? Walikuwa wanaogopa kupoteza utambulisho wao. Walikuwa wanaogopa kupoteza dini yao. Sasa naomba nikwambie, kama gospel imekuwa preached kweli kweli, kama injili imehubiriwa kweli kweli, utajikuta unatakiwa kupoteza mtindo wako wa maisha uliozoea. Na inatisha kweli kweli. Kama Yesu ni mfalme na akiongea, utashangaa kabisa ubwana wako unapotea, na ile inatisha. Neno la Mungu linatutaka tufanyaje? Oh Bwana tubariki. Tunaingia gharama kutayarisha makambi ili iweje? Watumishi wa Mungu waje kutulisha neno. Alafu hili neno lituandae, maana Bwana anakuja kutetemesha mbingu na nchi, atukute tuna vile vitu visivyohamishika: unyenyekevu, kicho, amani, furaha, upendo. Hivi ndivyo vinavyohubiriwa na Injili. Lakini popote vinapohubiriwa vitu hivi, kama unyenyekevu ukihubiriwa, mwenye kiburi lazima atetemeke. Umeshikilia mali, Umeshikilia mali, alafu Mungu anakuambia kwamba kauze vyote ulivyo navyo, alafu njoo, peleka sadaka, alafu njoo nitumikie huko. Wewe unaondokaje kwani? Unaondoka miguu imeshake. Nikauze vyote nilivyo navyo, nitaishi? Hili neno linatetemesha. Naomba nikwambie, hili neno ukisikia injili na unania alafu unasema waambie, tell them, waambie, ujue wewe bado hujafikiwa. Neno hili linatetemesha. Hata Musa, kama Musa mwenyewe aliweza kutetemeka, wewe vipi? Yaani unaenda kwenye ibada unarudi mkavu vile vile. Unarudi unacheka cheka. Unasema hii ni ibada nyingine kama ibada zingine zilizopita. Haya sio makambi kama makambi mengine yaliyopita. Jamani, lazima tujiweke sawa. Na tunajiweka sawa si kwa kunawa, si kwa vilainishi. Kama kuna mtu amepeleka kitambaa kwa fundi, naomba nikwambie hicho hakitakupatia ujasiri wa kufanya ibada Sayuni. Sawa, ni kipya. Sawa. Vilainishi sawa, tutaweka. Lakini lazima tuingie na damu. Na damu. Kwa mfano sasa hivi na baada ya kutoka kwenye corona ni ngumu sana kuhudhuria makambi haya. Unajua kwa nini? Fursa za kiuchumi ndio kwanza zimefunguka. Alafu inabidi tutafute pesa, watoto ndio wanaenda shule, ada hizo na nini na nini. Inatetemesha kwamba nataka nisikilize neno la Mungu na nisiende nikafukuzia pesa kwanza. Wewe unadhani rahisi? Unasema no, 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 how is it possible? Sasa Mungu mwenyewe anaona. Kuna mama mmoja yule alikuwa ana visenti vingapi? Vichache tu vyenyewe. Alafu anakuja Elia anamwambia, naomba sadaka makambi hapa. Unajua alikuwa anahitaji chakula. Na alitakiwa kulishwa nani? Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu kwanza, ndipo wewe ubarikiwe. Leta sadaka kwa Mungu kwanza, mpatie, alafu uone wewe ye atakupotezea. Sasa mtu mwingine anasema anatetemeka. Sasa ni unga ndio umeishia. Yaani nikitoa huu hapa na wanangu tunakufa.
Wacha vitetemeke, vitu vyote vilivyoumbwa, vitu vyote vilivyoumbwa. Unajua ugali umeumbwa, sabuni imeumbwa, nguo zimeumbwa, na lazima zote zidondoke neno la Mungu linapokutetemesha. Sasa kuna watu wengine hapa ni wabishi. Nasema angalieni yule anenaye kutoka juu, maana anakuja. Na kama unaving'ang'ania hivi vinavyoweza visivyodumu, vinavyoweza kuhamishika, visivyoweza kuurithi ufalme wa Mungu, mali, mke, watoto, mashamba, siku ile utaingia hasara. Utaingia hasara. Maana utashangaa, unasema ha, nilidhani vinadumu, kumbe havidumu. Na anasema tena, jamani, kuna kitu kinaitwa pepeto, mnasikia? Pepeto. Pepeto. Tuko kwenye pepeto sasa hivi. Kila neno la Mungu la Injili linapohubiriwa ni pepeto. La lazima viwepo vinavyodumu na visivyodumu. Sasa anasema Mungu wetu ni moto ulao, na tunatakiwa kubakia Sayuni. Yeye ndio mhukumu, unajua anajua siri zote, na yuko hapa Sayuni, ni mhukumu mwenye haki na nini, lakini anasema moto ulao. Na hii inaendana na Kumbukumbu la Torati sura ya 4:24 anapozungumzia kile kisa cha wana wa Israeli walipomtia Mungu kisilani, na baada ile ndama, mnakumbuka walipomwabudu ndama, ndipo waliposema Mungu ni Mungu ulao, Mungu ni moto ulao. Inamaanisha ni Mungu mwenye wivu. Ushakutana na mtu mwenye wivu? Ushakutana na mwanaume mwenye wivu wewe? Ushakutana na mwanamke mwenye wivu? Yaani unaenda kuteketeza kitu kinachosimama katikati yake na mpenzi wake. Huyo ndio unazungumzia habari ya wivu. Sasa ile Mungu anateketeza kitu chochote, hataki kitu chochote kisimame katikati yetu na yeye. Kama tunamwabudu yeye, chochote kisisimame. Kama yeye ni Bwana, na awe Bwana. Watu wa mlima Sayuni waliojiachia. Kwanza tunaambiwa, ndio ule wimbo ulikuwa unasema, nataka niseme tubadilishe baadhi ya mafungu. Anasema sijui nina uhakika jina langu litasimama au halitasimama. Hapa anasema kwenye ile jamii ya watu wanaomwabudu Mungu ni ya wazaliwa wa kwanza, ametaja pale 23, walioandikwa mbinguni. Huwezi kuendelea kuabudu kama uamini kwamba wewe sio mzaliwa wa kwanza na jina lako limeandikwa. Mimi nasema hivi, kwa nini tunaona ni unyenyekevu sana kila siku kuwa na wasiwasi kwamba sijui limeandikwa, sijui halijaandikwa? Kwa nini usiwe na uhakika? Mbona Yesu anasema tuwe tunafurahia kwamba majina yetu yameandikwa? Sasa tutawezaje kufurahia majina yetu yameandikwa kama hatujui yameandikwa? Why don't we shout hallelujah? Kwa nini tusipige haleluya tukamwimbia Mungu tukatengeneza muziki hapa? Tumekombolewa. Na Yesu ametuandalia karamu safari hii hapa Temboni, hapa Msingwa, hapa ametuandalia karamu. Mimi nakwambia kama uamini kwamba wewe unastahili, una vazi, utaona labda nisije nikaingia hasara, nisije nikanyimwa huko, niende shamba kwanza. Jamani, majina yetu yameandikwa. Ile damu ilipotuosha, Mungu akasema huyu ni mzaliwa wa kwanza kama Yesu mwenyewe alivyo mzaliwa wa kwanza, watashia urithi ule ule. Andika Enos. Nimeliona limeandikwa. Ano, ndio umeliona? Haleluya. Kuna mtu hapa ni mzaliwa wa pili wa nini? Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, jina lako tayari lishaandikwa. Maana kuwa mzaliwa wa kwanza inamaanisha wewe ndio mrithi wa mali zote za baba. Utagawanya na wadogo zako na mataifa. Haleluya. Haleluya. Hapa Mlima Sayuni ni kelele za furaha, ni shangwe na ibada. Sasa anasema tukiwa hapa, kwa kuwa Mungu ni moto ulao. Jamani, vitu vyote vinavyotetemesha hebu tuviachie na tumwabudu kwa kicho na unyenyekevu. Huwezi kumnyenyekea mtu kama unamdharau, akisema kitu usikii. No, no, no. How is it? Anasema njoo karamuni, wewe unasema nina mipango mingine. No, no, no. Na anasema wale wote waliodharau karamu yangu, Anasema hawataila karamu yangu, hawataila hata mmoja. Ukidharau neno hili hutaona furaha katika ndoa yako, nakwambia katika jina la Yesu, hutaiona furaha. Hutafanikiwa katika biashara zako. Sio kama mimi nakulaani leo, no. Alipo Bwana ndipo zilipo baraka. Sasa ukizikimbia baraka unakimbia nini? Badala ya pesa zikukimbilie wewe ndio siku zote unahema tu, unatafuta hela, unatafuta hela, unatafuta. Utazila hela hizo. Sasa hela zinahamishika sasa, na zikitetemeshwa zinapeperuka. Jamani, mimi naona imetosha. Mnaonaje? Mwenye sikio na wafanya. Tuangalie aliyeko juu anayenena nasi sasa, na anakuja makambi haya, na anataka wote tumwendee, tuburudike ndani yake. Asante sana kuwa nasi mpaka hapa. Tunatumai umepokea nguvu mpya ya kuyafaidi maisha katika ujazo wake. Waweza kueneza furaha kwa kusambaza ujumbe huu kwa wale wapendao. Waweza kuwa na hakika ya kupata vipande vingine vya lishe hii ya maisha unaposubscribe channel yetu YouTube kwa jina Maisha Kamili, au kwa kututumia namba yako tukuunge kwenye WhatsApp group ya Maisha Kamili. Kwa maombi au ushauri zaidi, waweza kukutana nami Mchungaji Enos Mwakalindile kwa namba 065 65 88 717 au alama ya jumlisha 255 65 65 88 717. Usisahau kutunga mkono kwa maombi yako na maoni yako. Ni sisi Maisha Kamili kutoka hapa Dar es Salaam, twakufungulia Biblia uyaone maisha.